Dar es Salaam, hata mikoani, katika shule yetu ya Demo. Shule yetu ni nzuri, ina mazingira mazuri na walimu wazuri, lakini pia ada zetu ni nafuu sana. Mawasiliano yetu kwa namba za simu ni 0713 33 30 07.
Katika swala la bima kuna maeneo matatu ambayo lazima yamezingatiwa na tuendelee kuyazingatia. Eneo la kwanza ni kujenga ufahamu na umuhimu wa bidhaa za bima na maslahi ya umma katika bima. Bado mtazamo wa watu na uelewa wa watu kwenye bima na bidhaa zake na umuhimu wake bado ni mdogo sana. Bado ufahamu wetu, uelewa wetu wa bima na bidhaa za bima na maslahi ya bima bado ni mdogo sana. Hivyo wadau wote tuna kila sababu ya kuchukua hiyo kama changamoto, tuifanyie kazi zaidi ili tuweze kuelimisha Watanzania umuhimu wa bima, na hasa kipindi hiki ambapo serikali ya Chama cha Mapinduzi imepitisha na kutunga sheria ya bima ya afya kwa wote. Tunahitaji elimu zaidi ili Watanzania wengi waweze kunufaika. Tunahitaji kubuni bidhaa na huduma mpya za bima zitakazokidhi mahitaji ya soko.
Soko la bima, insurance industry, imekuwa kufikia trilioni 1.158 mwaka 2022, ikiwa ni ongezeko la asilimia 26.7. Mwaka jana 2021 makusanyo yetu yote yalikuwa bilioni 911. Kwa hiyo tumeongezeka tukafika trilioni 1.158, ongezeko la asilimia 26. Niwashukuru sana makampuni ya bima kwa kazi nzuri mlioifanyia serikali kwa mwaka 2022 kwenye sekta ya bima, imekuwa kwa asilimia 26.7. The growth in gross premium for general insurance policies, bima za kawaida, imeongezeka kutoka bilioni 746 2021 mpaka bilioni 895 2022. Bima za kawaida zimeongezeka kwa asilimia 19.9. Life insurance, bima za maisha, imeongezeka kwa kiwango kikubwa sana kutoka bilioni 165 mwaka 2021 hadi bilioni 242 mwaka 2022, ambayo ni ongezeko la asilimia 46.7. Ongezeko hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, limetokana na sheria nzuri za kuruhusu mabenki kuuza bima, za kuruhusu insurance digital platform kufanya kazi na mambo mengine ambayo serikali imekuwa ikielekeza mara kwa mara. Overall penetration ikijumlisha public and commercial insurance imeongezeka kufikia 1.99% in 2022 ukilinganisha na 1.6% in 2021. Kwa contribution yetu kwenye GDP imepanda kutoka 1.68 to 1.99. Matarajio yetu ni kufika 3% in 2030, jambo ambalo tunaamini kwa hatua ambazo zinachukuliwa na serikali tutalifikia kwa wakati au kabla ya wakati.
Dokin Organic Farming Company Limited, kampuni pekee iliyodhamiria kukupa chakula bora sahihi. Tumekuletea bidhaa mpya nzuri ya Murwa. Haya ni majani ya chai ambayo yanafanya kazi kubwa mwilini, detoxification, uondoaji wa sumu taka mwilini, bad cholesterol, kitambi ambacho hakina sababu, obesity. Wenzangu na mimi ambao eneo la ndoa limekuwa changa baridi, mishipa haifunction, damu haipiti vizuri, mishipa ya kapilari ya vena na artery imelose, imelala. Ukinywa hii chai ya Murwa, mishipa yote inakuwa imara. Sio pengine Dokin Organic Farming kwa Murwa, majani ya chai mazuri sana, unaweza kunywa bila kuweka sukari, bila kuweka asali. Sio mahali pengine, ni 0768887124, 0764927698. Njoo Rokin Organic.